Waumini hao hao waliokushibisha sadaka unawadharau mwisho wa siku. Ni jambo baya sana. Na hata yule ambaye amechapwa makofi kama atarudia tena pale, aisee, yule bwana ni mjinga nambari 1 Afrika Mashariki na Kati. Kama atarudi tena mbele ya kadamnasi unatandikwa makofi na wewe unakaa tu pale. Unazipunch kidogo kama Bruce Lee. Kuna wachungaji wengi walikuwa na viburi, wanajitunishia mabega, wanatunisha misuli. Leo wako wapi? Badala ya makanisa yao kuinuka yameshuka kutokana na kiburi. Kiburi hakifai.
Au sio bana?
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Yes, bwana, uhali gani mtazamaji wa PTV Tanzania popote ulipo, nadhani uko salama kabisa. Juzi kuna clip ambayo ilikuwa inasambaa mtandaoni ikimuonyesha mchungaji ama PASTOR NG'ANG'A kutoka pale nchini Kenya akihubiri kanisani, lakini kuna muumini wake ambaye ni mzee mmoja hivi alikuwa anasinzia. Sasa PASTOR NG'ANG'A alichokifanya ni kwamba aliamua mfate pale kwenye kiti yule muumini wake na kumzaba makofi mawili na kusema kwamba you are very stupid, ondoka, nenda kakae sehemu nyingine. Nikaona maoni ni mengi, wapo watu mbalimbali wamezungumza, lakini nikaona nije hapa nipige story ama nipate maoni na mtumishi wa Mungu Moto wa Volcano, na yeye ana mtazamo upi baada ya PASTOR NG'ANG'A kumzaba makofi muumini wake na kumuita you are very stupid. Nini ambacho Volcano mtumishi wa Mungu alikinoti pale? Kwa hiyo twende moja kwa moja mtumishi wa Mungu uweze kumsikia ama azungumze kuhusu hilo. Karibu.
Asante sana.
Kwanza shalom.
Shalom, shalom, habari za uzima?
Nzuri kabisa. Bwana, natamani uzungumze kuhusu PASTOR NG'ANG'A kumzaba makofi muumini wake.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Karibu.
Ndio. Tukio la PASTOR NG'ANG'A, yule ambaye anapenda kuvaa kofia kichwani, sijui anaficha nini huko kichwani, maana mara nyingi sana akiwa madhabahuni utaona amevaa kofia.
Ndio.
Sijui mwenzetu anajipu kichwani analificha, hatufahamu. Lakini ngoja niende kwenye point. Tukio alilolifanya PASTOR NG'ANG'A linashangaza, linastaajabisha, linafikirisha.
Kivipi? Kivipi?
Ni tukio la hovyo. Ukiwa mchungaji inatakiwa ujifunze na ujue kujali hisia za waumini wako.
Ndio.
Ujue nikwambie kitu kimoja. Muheshimu sana yule muumini ambaye siku ya Jumapili anaacha shughuli zake zote, anaacha kazi zake zote, anaibeba familia yake au yeye mwenyewe anajikokota kuja katika nyumba ya ibada.
Ndio.
Muheshimu sana mtu wa namna hiyo. Ni Wakristo wangapi tunao siku za Jumapili tunakutana nao mtaani wanalandalanda. Lakini mtu anakuheshimu wewe mchungaji, mtu analiheshimu kanisa, anaitenga siku hiyo maalum ya kuja ibadani, kuja kulisikiliza neno la Mungu. Kupitiwa na usingizi ni jambo la kawaida sana, la kawaida sana.
Ni jambo la kawaida sana.
Mimi mwenyewe kabla ya kuwa mtumishi nimewahi kuwa muumini. Hizo hali zinatutokeaga kama waumini. Tunashuhudia watu wengi wakipitiwa na usingizi. Na kuna tekniki ambayo mhubiri au mchungaji unatakiwa uwe nayo ili kuwafanya watu wako, kuwapa vibe, wasisinzie ibada ikiwa inaendelea.
Okay.
Unaweza ukafanya mahubiri yako wewe, lakini ukiona ile hali watu wamepoa, ukiona ile hali watu wamechoka, ili uwape vibe, unaweza ukaanzisha hata pambio, unawachangamsha watu. Mtu kama alikuwa anasinzia utaona ameamka.
Okay.
Maana ibada zetu sisi walokole huwa ni ndefu, zinachukua sio chini ya masaa 5 mpaka 6 huko 7. Sasa masaa yote hii mtu amekaa tu kwenye kiti. Unategemea nini? Pengine amekunywa chai ya rangi huko, na chai ya rangi inavyoleta usingizi ndio ile unaona mtu anasinzia hiyo.
Anakutizama.
Kwa PASTOR NG'ANG'A amekosa hekima, amepungukiwa hekima, na watu hawajui historia ya huyu mchungaji.
Okay.
Huyu mchungaji hana historia nzuri, huyu anaitwa Ng'ang'a huyu. Uliza huko Nairobi, uliza huko Kenya huko, watakueleza vizuri. Ni mtu ambaye hata wahubiri wenzake wanamkwepa huko
Kwa hiyo kuna baadhi ya watumishi huwa wanamkwepa.
sana, wengi wengi, na yeye mwenyewe amewahi kulikiri hilo. Kuna watumishi hawamsalimii, sio mfano wa kuigwa, sio mfano wa kuigwa. Na hata yule ambaye amechapwa makofi kama atarudia tena pale, aisee, yule bwana ni mjinga nambari 1 Afrika Mashariki na Kati. Kama atarudi tena mbele ya kadamnasi unatandikwa makofi na wewe unakaa tu pale, unazipunch kidogo kama Bruce Lee. Kusema kweli ile ni fedhea, ni dharau.
Sehemu za ibada kama zile, na yule ukilinganisha ni mtu mzima, huwezi jua kwenye ibada. Pengine amembeba mke wake, ameibeba familia yake, alafu lijitu tu linatoka huko linakulamba makofi, wote wamtazama mtu wa namna hiyo. Kama ningekuwa ni mimi uvumilivu ungenishinda.
Lakini
Kama ni dhambi tungekutana mbele ya safari, namrudishia mapigo. Ile ni fedhea, ni kumvunjia mtu heshima. Na yule bwana amefanya makusudi, yule Pastor Ng'ang'a.
Kumpiga makofi.
Ile ni makusudi, ni kiburi, ni ujeuri ambao umetokana na kushiba sadaka za waumini. Waumini hao hao waliokushibisha sadaka unawadharau mwisho wa siku. Ni jambo baya sana. Heshimu hisia za waumini wako.
Lakini aliyepigwa makofi alikuwa anaonekana yuko kwenye tabasamu.
Kuwa kwenye tabasamu, hujua ile ni hali ya kushangaza. Ni mchungaji wake ambaye anamheshimu, alafu ukizingatia amezunguka na waumini wenzake. Na imani baada ya pale lile jambo hajalifurahia. Inawezekana akatabasamu, lakini moyoni mwake lile jambo hajalifurahia. Kanisa ni mkusanyiko wa watu. Sasa kwa matendo kama haya ambayo anayafanya Ng'ang'a ya kuwachapa watu vibao, usizani kama mtu wa aina hii atakuja au mtu mwingine ambaye anatazama kwenye simu yake, kwenye television, akiyaona hayo hawezi kuvutiwa kwenda kwenye hilo kanisa, ataogopa. Sasa hapo badala ya kanisa kuongezeka litakuwa linapungua siku hadi siku
Okay, kwamba Pastor Ng'ang'a huenda akawa amepunguza waumini wake kanisani.
sana, sio kidogo. Na hili swala limemtia doa, limemtia doa yeye na limelitia doa kanisa lote kwa ujumla. Ndio maana masuala kama haya inapaswa wale wachungaji wenzake wote wa kule Kenya wamuite, wamkanye, na yeye mwenyewe ajitokeze hadharani kuomba msamaha, kukiri makosa yake.
Je, atakubali? Atakubali?
Hawezi kukubali kwa kuwa amejawa na roho ya kiburi. Ujue mtu aliyeshiba sadaka za waumini amesahau alipotoka, amesahau ni watu gani waliomfikisha hapo. Ng'ang'a kiburi alichokuwa nacho ni kutokana na zile zile sadaka za waumini wake. Anapaswa awaheshimu waumini, wale ndio mabosi wake, wale ndio wamemwajiri.
Okay.
Wale ndio wamemwajiri.
Okay.
Hakuna kanisa bila waumini. Sasa jua namna ya kuwalea kondoo wako, jua namna ya kuishi na waumini wako, ndipo kanisa lako litakuwa na litazidi kuinuka.
Okay.
Mifano ipo mingi. Kuna wachungaji wengi walikuwa na viburi, wanajitunishia mabega, wanatunisha misuli. Leo wako wapi? Badala ya makanisa yao kuinuka, yameshuka kutokana na kiburi. Kiburi hakifai, kiburi kinakuangusha. Lazima uwe na moyo wa unyenyekevu, ndipo Mungu atazidi kukuinua siku hadi siku.
Okay.
Ndio,
Sasa ndugu wa huyu mzee wanamtazamaje mzee wao baada ya kupigwa makofi?
ndio. Huyu aliyepigwa makofi,
Ndugu wa huyu mzee aliyepigwa makofi.
huyu aliyepigwa makofi, ndugu zake, inategemea kwanza na yeye aliishi vipi na ndugu zake. Kama ana uadui na watafurahia, lakini kwa hali ya kawaida jamii yote kwa ujumla haijafurahia kwa kile kilichotokea, na ndio maana ukipita katika kurasa za mitandaoni watu hili swala wamelikemea kwa ukali sana. Hakuna aliyelifurahia, wala sio swala la mzaa la kulichekea. Maana kama jamii italichekea swala kama hili, jamii itazalisha wakina Ng'ang'a wengi sana, wakina Pasta Ng'ang'a wenye matendo ya ovyo watazaliwa wengi kwa matendo kama haya yanapotokea. Na ndio maana mtu kama mimi ninatokea hadharani ninalizungumzia na kulikemea swala kama hili, ili jamii iweze kuelimika, watu waweze kubadilika. Sio masuala mazuri.
Okay.
Ndio.
Umezungumza kwamba kuna watu wengine wanaweza kakopi haya mambo, kwamba ukiwa mchungaji kumpiga mtu ni sahihi kabisa.
Uko? Ndio. Ndio. Kama jamii tukionyesha kwamba tumefurahia hili swala, kesho na kesho kutwa hivi vizazi vinavyokuja, wachungaji wanaokuja watajua kumbe kupiga watu kanisani ni swala la kawaida. Nao watajifunza hivyo hivyo.
Okay.
Lakini jamii inapokemea masuala kama haya, jamii itabadilika. Ndio.
Sawa. Lakini baada ya huyu mzee kupigwa makofi, tuliona Pastor Ng'ang'a alimwambia huyu mzee kwamba you are very stupid.
Ndio.
Hii imekaaje?
Sio lugha nzuri kwa mtumishi wa Mungu. Mimi mwenyewe wakati naitazama ile clip nilishangaa sana. Yule mchungaji ilitosha kwake yeye kwenda pale kumnyanyua yule mtu, kumwambia rudi nyuma ili tu ajifunze. Lakini yeye alivuka mipaka, akampiga makofi na akamtamkia neno la fedhea, you are very stupid, kitu ambacho sio kizuri. Amemvunjia heshima mzee wa watu. Yaani amemharibu hata kisaikolojia. Kesho na kesho kutwa hatakuwa na nguvu ya kurudi tena katika lile kanisa.
Yule mzee.
Ile sura yake ile, watu wote watakuwa wanamwangalia yeye. Kumbe ndio huyu ambaye alipigwa makofi. Ameshamvunjia heshima, kama kumfukuza muumini kamfukuza. Kwa kitendo alichokifanya Ng'ang'a sio kizuri.
Okay.
Ndio.
Sawa. Labda huyu mzee angeamua kurudisha makofi, reaction ingekuwaje?
Kama yule muumini aliyepigwa makofi angeamua kumrudishia makofi yule Pastor Ng'ang'a, obviously reaction ingekuwa kubwa sana pale kanisani. Maana yule Ng'ang'a ana wahudumu wake, ana mandondocha yake ambayo yapo pale kanisani. Yale mandondocha yangemuataki yule muumini, yangemshambulia kwa ukali na taswira ingebadilishwa. Hata zile clip mnazoziona zisingerushwa, wangeweza kumtengenezea hata kesi yule bwana kwa kuwa yule yupo kwenye kanisa lake, ana waumini wake ambao ana ushawishi mkubwa juu yao, ana wahudumu pale ambao ana ushawishi mkubwa juu yao, wangeweza kumtengenezea huyu kesi, si yupo chini ya himaya yake?
Okay.
Ndio.
Kwa mfano
Kwa kitendo alichokifanya yule bwana ni mtu mwenye hekima, hekima ikamuongoza akarudi nyuma kama kondoo.
Okay.
Kondoo akichinjwa, si unajua atapita, anakupa tu shingo.
Yeah. Sawa.
Yule bwana naye kwa roho ya upole akaona arudi nyuma kama alivyoelekezwa.
Okay. Labda watumishi wa Mungu wengine unadhani kuna kitu gani ambacho wamejifunza hapa? Cha kujifunza hapa ni kipi kwa watumishi wa Mungu waliobaki?
Cha kujifunza. Kitu cha kujifunza hapo ni kujua namna ya kuishi na waumini wako. Waumini wako ndio mabosi zako. Kama wewe ni mchungaji, waumini wako wewe mchungaji ndio mabosi wako. Hakuna kanisa bila waumini. Tusidanganyane, kanisa sio jengo tu. Na ndio maana leo hii mimi naweza nikahubiri chini ya mti, lakini nikiwa na maelfu ya watu, hilo ni kanisa tosha. Kwani pale Kawe Mwamposa yupo katika mjengo, watu wangapi wanakaa nje?
Wengi.
Ina maana kwamba kanisa sio jengo tu. Kanisa ni ushirika baina ya watu na Mungu wao. Wakusanyikapo wawili au watatu, maandiko yanasema, na mimi nitakuwa katikati yenu. Kwa mnaweza mkawa hata chini ya mti, lakini likawa ni kanisa tosha. Umenielewa bwana mdogo? Neno langu ni hilo.
Sawa. Bwana mtazamaji, ni kwamba huyo ni mtumishi wa Mungu Moto wa Volcano amezungumza baada ya mtumishi wa Mungu Pastor Ng'ang'a kumchapa makofi muumini wake mbele ya umati wa watu, yani mbele ya waumini wenzake. Na Pastor Ng'ang'a akasema kwamba you are very stupid, ondoka nenda kakae kule nyuma kabisa. Kwa hiyo hayo ndio maoni ambayo ameyatoa mtumishi wa Mungu Moto wa Volcano. Cha muhimu ni kwamba mtazamaji, na wewe una nafasi kubwa ya kuweza kudondosha comment hapo chini ili mambo mengine yaweze kwenda sawa. Na hii ni PTV Tanzania.
Super brand nambari 1 Afrika Mashariki na Kati.
Au sio bana?
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.